Tumeiba na dhulma yote ambayo tumefanyia wananchi. Urais wanataka kuweka project. Hapa governor wanataka kuweka project. Sehemu zingine project hivyo hivyo. Lakini sisi pia sisi ni project. Lakini project ya Mungu. Sisi tuko na Mungu, wao wako na miungu binadamu hapa chini. Kwa hivyo mimi nahakikisha tutasawazisha 2022, na mimi nasimama ndani ya hii kanisa kumwombea kura naibu wa rais 2022, mwekeni hapo ili pia sisi tupande hapo. Ndugu yangu Hassan Omar namwombea pia kiti cha ugavana. Bishop amekuwa akiniuliza huyu jamaa anataka hii kiti yuko wapi? Ndio huyu Bishop. Nitamleta wakati mwingine, Jumapili nyingine, tutamfunza kutembea tembea kwa kanisa kidogo. Tutampeleka peleka hivi ajue kona kona zetu za kuishi. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, kuna wageni wengi na kuna mkutano mwingine tunaenda. Nimefanya bidii, Deputy President ameweza kufika hapa, ila nawaomba mwaka wa kuhitajiana ukifika mwaka ujao tujitokeze kwa wingi. Siasa ya nchi hii ni ya kubadilisha taswira, sio siasa ya ukabila, sijui dini, rangi, hapana. Ni siasa. Mimi nasema ukienda kupiga kura, pigia kura mtoto wako. Utataka kuacha mtoto wako na nani? Mtu anaenda kanisa, mtu anajenga kanisa, ama mtu ni mganga, ama mtu anavuta bangi na pombe, utawachia nani wako? Si mtu wa Mungu. Kwa hivyo 2022 hiyo kura tuwekee mtu wa nani? Na hii yangu ya hapa, kwa sababu mimi naenda kusaidia naibu wa rais Kenya nzima. Hapa mfanye vile tulifanya 2017. Na safari hii sitaki difference ya 10,000. Safari hii tupige kabisa huko. Hata ule ataambiwa ni namba 2 anashangaa mahali yuko. Na hii ya juu pia tupige kabisa. Wewe una imagine akikuwa rais mimi nitakuwa wapi? Na kanisa itakuwa wapi? Si namna hiyo? Kwa hivyo sina mengi ya kusema, nitamwalika Aisha Jumwa, sisi tunamuita shangazi wa taifa. Huyu ndio shangazi yetu. Aseme mawili, alafu atamwalika gavana wetu Hassan Omar, kisha yeye atamwalika naibu wa rais. Mungu awabariki na tuendelee kukaa pamoja na kufanya kazi pamoja.
Asante sana Mohamed Ali. Bwana Yesu asifiwe. Naibu wa Rais Mchungaji Samuel, wanasiasa wenzangu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na niko mahali hapa hivi leo nimeandamana na naibu wa rais na rafiki yangu hapa Mohamed Ali na wenzangu wote, Mheshimiwa Hassan. Nimemwona pia Wasinia hapa, Mheshimiwa Kimani, nimeingia labda aliingia nyuma yangu. Nimeona pia wanaotafuta viti tofauti tofauti, Mheshimiwa Amiri pale anatafuta useneta hapa Mombasa. Nimemwona Miraj anatafuta women rep na wengine wengi, labda tutajuana tukienda. Kwa wakati huu nataka mimi niseme machache, na labda lile nitakalosema litakuwa ni kuambatana na mafundisho ya leo tulivyofunzwa hapa na Bishop wetu. Na Bishop amesema ya kwamba wale wote ambao wanakaa na kupanga maovu kinyume cha mapenzi ya Mungu kwa ajili ya mtumishi wake, basi mtumishi wake hana haja ya kubabaika, ni kuomba tu na kusema yale mnaoniombea ama wale wanaoniombea maovu ama wale wanaoniombea wale ambao ni watesi wangu katika sirini mwao, then Mungu wangu na kuomba yale wanaoyaomba basi yatimie kwao wao. Na tunaona, unajua watu hawaelewi, lakini kama sisi ambao tuko na roho ndani ya roho zetu, basi tunayaona kwa kina kirefu sana kwamba wamepanga mengi sana, walianza mbali. Na siku moja nilikuwa na gavana wangu mimi anaitwa Amason Kingi kule Kilifi. Aliniita na akaniambia, nimeamini Ruto ni mwanaume. Na nikamwambia kivipi? Akasema unajua sisi huwa tunaitwa na yale yote ambayo yamepangwa, wamefika mahali wamekwama. Na nataka nitoe huo shuhuda kwa sababu wale ambao wanadanganywa sirini Mwa wale ambao wanakaa nao sisi wanatueleza. Na sio kwamba sisi tuwaerevu, lakini Mungu anatutangulia na hawezi kupeana nafasi maadui zetu kusimama mbele zetu. Na ndio maana anatuahidi kwamba maadui wetu watakuja pamoja, watapanga pamoja, lakini ataenda kuwafurusha ama kuwatawanya katika njia saba tofauti. Kwa hivyo mchungaji, mimi nimegusika na neno la leo na nataka niseme kila wanaokudharau naibu wa rais hivi leo, kesho watakusalimia kwa heshima. Lengine ambalo mchungaji ametuambia, amesema muungwana huyu ako na shughuli nyingi. Hata kama ni dakika 30 angezipanga angekuwa hapa, ingawaje naibu wa rais amekaa kwa kutulia, kwa sababu kila siku yeye ako katika mbio, lakini siku ya Jumapili kwanza asubuhi hudedicate katika masuala ya kanisa. Kwa hivyo mimi nasema zile dakika 30 ambazo mchungaji amesema, tunapotoka hapa amewaambia ya kwamba naibu wa rais ako na shughuli nyingi za kutembea katika taifa hili. So akitoka hapa ameacha mabalozi ambao anajua hii Nyali yote hivi leo watu watasema rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya anayekuja ni William Samoei Ruto. Nikimalizia, kiburi kinamchukiza Mungu na kila mwenye kiburi atashushwa. Ndivyo Biblia inavyotuambia. Na mimi nataka niseme hivi, tukiwa kanisani hapa tuwaombee wale wenye viburi. Tunaamini ya kwamba Mungu si muongo na atasimama na neno lake kwamba atawashusha. Na it's a matter of time. Tumekaa kidogo tu tunawaangalia, lakini tuwaambie hivi, tunampenda rais wetu, ana haki yake kama Mkenya, ana haki ya kupigia kura anayemtaka, na sisi hatuna pingamizi na hilo, lakini analolisema isiwe ni lazima na isiwe ni kulazimisha yoyote katika taifa letu la Kenya, because anavyoongea hivi sasa ni kama ambaye ana influence policy ambayo anafikiria all the public servants in this country lazima wafuate. Tunasema sisi tunamheshimu na yeye, ndio maana hata siku ya kupiga kura yeye anaenda kupiga kura yake kisiri. Kwa hivyo yale ambayo yote yanafanyika na yale ambayo yote yanayasema ni kwa mapenzi yake, lakini sisi pia tuna mapenzi yetu. Tunataka tuheshimiwe na tupewe nafasi to exercise our democratic right kuchagua yule tunayemtaka. Na already sisi tumeshafanya uamuzi. Tumefanya uamuzi, rais wa tano, hatuna tena atiati. Wao walirusha, wakarusha, wakarusha, lakini aliyekuwa na ngao kutulinda alikuwa ni Mungu wa mbinguni peke yake. Wamekwama kutoka lifestyle audit, wakazungumza maneno ya corruption, wamezungumza maneno ya kubadilisha currency, wamehangaika na mambo mengi katika mpaka kubadilisha katiba kwa njia ya mlango wa nyuma, pia wamekwama. Sasa wajue sisi tunasema enough is enough. Aliyeitwa ameitwa, aliyepewa kapewa. Ruto kapakwa mafuta, haupigani na Ruto, si ndio? Haupigani na nani? Na sisi tumesimama kidete. Mchungaji amesema huwa anamuona Aisha Jumwa akiongea. Mimi na naibu wa rais kwanza tuko na mikataba hapa. Tumeshasema kwamba yeye atakuwa rais miaka 10, alafu akimaliza hapo yeye anaenda kufungua kanisa. Mimi Aisha Jumwa nitakuwa gavana wa Kilifi miaka 10, nikimaliza niwe naibu wa rais miaka 10, nikimaliza niwe rais miaka 10, alafu mimi pia nikawe mhubiri huko mbele mbele ninakoenda. Haleluya! Kwa hayo mengi machache, mimi nataka niseme tumeingia hapa na brother yetu huyu Mohamed. Alivyotuingiza hapa hatuna haja ya kuongea mengi. Ni kwamba tumeingia, tuko nyuma yake, na zile kura zote mwakani Mungu akipenda, zile zake ni za naibu wa rais, ni za ndugu yetu hapa gavana mtarajiwa Hassan Sarai, ni za ndugu zetu wale ambao Bado wako labda wawili wawili, watatu watatu, mambo tutatengeneza katika chama cha UDA. Si mnajua chama cha UDA ni nyumba ambayo si ya ukabila na ni nyumba ya kila mtu kutoka hapa pwani mpaka huko mwisho. Kila kitu ambacho nataka niwaambie ndugu zangu wa pwani, sisi mkituona hapa, sisi si wazimu. Tumekaa tukapima sana, na imefika wakati tuache.